Tulikuwa na changamoto sana, maanake tulikuwa tunauza kwenye vimeza vya kutengeza, kuweka mabati, vimbao. Kwa tulikuwa na changamoto kubwa sana, ila kwa sasa tunashukuru changamoto zote zitaisha. Na kingine, hata kama mkipanga kwamba nyanya tutauza kiasi hiki kwa bei hii, tunakubaliana, maanake kipindi cha nyuma hiyo bei haikuwepo.
Biashara yetu itakuwa permanent, yani itakuwa na ulinzi maalum. Halafu manufaa ya soko hili tutakuwa tunauza kwa kujiamini, naona, na tunapoendelea na mauzo yetu na faida, tunapata faida ambazo zitakuwa zinakizi, maana tunaona hata kwa wenzetu wanaojengewa masoko.
Gharama za mradi ni shilingi milioni 304,052,338 na senti 44 pamoja na kodi yaani VAT. Na vizimba vilivyojengwa ni 48, matundu manne ya vyoo pamoja na sehemu ya haja ndogo yaani urino na chumba maalum cha wanawake.
Na hapa Segese tumeweza kukamilisha ujenzi wa soko. Lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kuwa wananchi hasa wakina mama na vijana wanapata eneo zuri la kufanyia biashara. Soko hili ni la kisasa na tunaamini litaongeza tija kwenye biashara zao, lakini zitaongeza fedha za mapato za halmashauri, sababu huu ni mradi wa kimkakati. Tunategemea utaendelea kuzalisha fedha kwa ajili ya kubuni na kuendeleza miradi mingine ya wanajamii. Hapa Segese tunaamini wakina mama ambao walikuwa hawana eneo zuri la kufanyia biashara, kwa sasa watafanya biashara vizuri, watatanua wigo wao wa biashara, lakini pia watapata wateja wengi, kwa sababu soko hili liko katika stendi ya mabasi ya Segese ambapo tunatekeleza mradi huu. Na kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza sheria za nchi, tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba pia tunatoa kama mgodi katika kile ambacho tunavuna asilimia kadhaa inakwenda kwa jamii kama sehemu ya fadhila, lakini sehemu ya mahusiano bora.
Wenzetu hawa wawekezaji wa sasa ambao Daktari Samia amewaweka ndani ya mioyo yake wanaenda kuwasaidia wananchi moja kwa moja. Na kwa nini nasema hivyo ndugu zangu wananchi? Kwa sababu wenzetu hawa wao wenye wao kwa mapenzi ya Daktari Samia wameweka kuna kiposha ni kwa ajili ya kuwasaidia jamii. Ule wenzetu wao kwa Kiingereza wanaita CSR. Kwa Kiswahili ni zile fedha ambazo tunaweka kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika jamii. Na ndio maana wenzetu wametujengea soko hili ili iwe ishara ya mapenzi ya kumuunga mkono Daktari Samia. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Wananchi hawa ambao tunawaona wamekusanyika ni kutokana na imani ambayo wenzetu wa Barrick wametuwekea, lakini pia ni kutokana na usimamizi mzuri wa serikali ya wilaya pamoja na halmashauri yetu hii ya Msalala, kwa sababu hiki ambacho tunakiona ni miongoni mwa vitu ambavyo haviko ndani ya bajeti yetu ya serikali wala halmashauri.